Alkaumy TV, bustani ya elimu na maarifa. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Wasikilizaji wangu wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo siku ya Jumanne tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2025, tuingia katika sehemu ya sita ya mazungumzo yetu yanayoenda kwa unwani Ijue Mahakama ya Kadhi. Katika sehemu ya tano nilizungumzia kuhusu ni jambo gani atakiwa afanye mshtakiwa baada ya yeye kukabidhiwa makaratasi ya mashtaka. Na katika sehemu hii ya sita nitazungumzia kuhusu ni nini kitakachofuata baada ya mlalamishi kuleta kesi yake kotini na mshtakiwa kuweka majibu yake. Kinachofuata baada ya mlalamishi kuleta kesi na mshtakiwa kuweka majibu ni kwamba mahakama itapeana tarehe ya kesi kutajwa, yaani tarehe ya pre-trial ama tarehe ya case conference. Kadhi's Court Rules pamoja na Civil Procedure Rules zinapeana mwongozo ambao mahakama inafaa kufuata wakati inaposikiliza kesi. Rule 47 ama amri ya 47 ya Kadhi's Court Procedure Rules ndiyo inayopeana mwongozo wa kufanyika kwa pre-trial ama kufanyika case conference kwanza kabla ya kesi kusikilizwa. Na hii pre-trial ama hii case conference kawaida huwa ina malengo ama huwa ina makusudio, takriban makusudio matatu. Kusudio la kwanza ama lengo la kwanza la pre-trial ni kuwapatia nafasi wenye kesi, mlalamishi pamoja na mshtakiwa, kuangalia makaratasi yao. Je, yako sawa ama wangependa kuongeza kitu ama kupunguza kitu ama kuboresha kitu. Mathalan, mlalamishi ahitaji kurekebisha petition yake, ama labda anataka kuongeza list of documents, ama labda ataka kuongeza labda supplementary affidavit kuongezea nguvu kesi yake, ama mshtakiwa mathalan ataka labda kuamend defense yake, ama yuahitajia labda kuongeza makaratasi fulani ili kutilia nguvu utetezi wake. Haya yote hufanyika katika pre-trial, na inapoonekana ya kwamba mmoja ama wote wenye kushtakiana wahitaji kurekebisha makaratasi yao, mahakama itapeana muda siku 14 hata siku 30. Lengo ni kwamba makaratasi yakae vizuri, ndio watu waje kotini sasa kuzungumza kesi zao. Lengo la pili la case conference ama pre-trial ni pia kujaribu ku narrow down issues for determination by the court, ama kujaribu kufupisha kesi. Kwa mfano, mke alipokuja kotini amedai ndoa ivunjwe, amedai kulipwa mahari, amedai ya kwamba pia kuna watoto, yeye akae na watoto, na pia amedai ya kwamba baba ama mshtakiwa alazimishwe alipe pesa za nafaka za watoto ama pesa za matumizi ya watoto. Haya ni maombi manne. Mshtakiwa naye anaporudi kotini kujibu, akakubaliana ya kwamba madamu yuataka talaka, sawa, nimempa talaka, ama ni sawa, wacha mahakama ivunje ndoa. Ombi la mahari, akubali ya kwamba ni kweli nadaiwa mahari, nitamlipa mahari yake. Ombi la watoto kukaa na mlalamishi au kukaa na mama yao, aseme kwa vile watoto ni wadogo, wacha wakae na mama yao. Ombi la kwamba alipe pesa za matumizi za watoto, pengine hapa atafautiane, aseme kwa vile huyu mama mathalan ametaka shilingi 20,000, mimi sina 20,000, nitatoa shilingi 10,000. Wakiwa hawataelewana, kesi itapewa tarehe ya kusikilizwa, na mahakama ikija kusikiliza kesi, jambo ambalo kwamba litazungumzwa kotini ni jambo moja peke yake, ni pesa ngapi yafaa mshtakiwa alipe kwa ajili ya watoto, kwa sababu yale mambo matatu yameshaisha. Ndoa ivunjwe, bwana anasema sawa, ivunjwe. Nataka mahari yangu, bwana anasema sawa, nitalipa mahari. Nataka nikae na watoto, bwana anasema ni sawa, kaa na watoto. Sasa hayo ni masala yashakwisha tena, hayazungumziwi tena kotini. Litakalozungumziwa Ni jambo moja peke yake ya kwamba ni pesa ngapi afaa baba atoe kwa ajili ya kulisha watoto wake. Lengo la tatu la case conference ama la pre-trial pia ni mahakama kuona ya kwamba kama kuna nafasi ya kesi iliyoko kotini kupelekwa katika meza ya upatanishi ama meza ya mediation kabla ya kusikilizwa. Qur'ani, sisi kama Waislamu, imesisitiza ya kwamba watu wanapokuwa na mzozo lazima watafute suluhu. Ukiangalia hata Suratu Nisa chapter 4 verse 35, Suratu Nisa aya ya 35 yazungumzia hasa ya kwamba wanandoa wanapokuwa na mgogoro, wanapokuwa na tatizo na ionekane ya kwamba hili tatizo huenda likavunja ndoa, ni kwamba lazima wasimame watu familia mume, wasimame watu familia mke, wawakalishe wanandoa kwa ajili ya kutafuta suluhu. Ni Qur'ani imesema. Mbali na mafunzo ya Qur'ani, pia katiba yetu ya Kenya imetuambia kesi za kijamii zikija kotini, lazima hakimu ajaribu sana kutafuta njia mbadala wa kusuluhisha kabla ya kuendelea kusikiliza kesi. Hii imetajwa hasa katika article 159 sub article 2C ama ibara ya 159 ya katiba, ibara ndogo ya pili cha. Hii pia imegusia ya kwamba kesi za kijamii zinapofika kotini, mahakama ijaribu kutafuta njia mbadala ya kusuluhisha. Tukija pia katika mwongozo wa mahakama, Kadhi's Court Rules, rule ya 57 pia inahimiza ya kwamba kadhi aipeleke kesi katika meza ya mazungumzo kabla ya kuisikiliza. Njia mbadala ambazo kwamba zatumika kotini ni nyingi: arbitration, conciliation, mediation, kuna AJS. Njia ambazo kwamba sisi kotini kwa kadhi mara nyingi twazitumia, njia ya arbitration, kuita familia ya mume, kuita familia ya mke, kuwafahamisha ya kwamba hapa kuna mzozo, tafadhalini kaeni na hawa wanandoa watoto wenu, mujaribu kuwasuluhishia. Hii ni njia ya arbitration. Njia ya pili, court annex mediation. Mediation na court annex mediation mara nyingi yapatikana kotini. Kotini kuna kitengo maalum kinachoshughulikia na kesi za kijamii kuona ni kesi gani yafaa kuenda kwa suluhu. Kadhi anapoona ya kwamba hii kesi inafaa kuenda kwa suluhu, ataamrisha faili ipelekwe kwa kitengo cha mediation. Kitengo hicho kitamtafuta mbobezi ambaye ni mediator, akae na hawa wenye kushtakiana kwa ajili pia ya kutafuta suluhu. Njia nyingine ni AJS, Alternative Justice System. Hii ni kama kuipeleka kesi mathalan kwa mashehe, ama kuipeleka kesi kwa mzee wa mtaa, ama kuipeleka kesi kwa chifu, lile eneo ambalo kwamba wanatoka wale wenye kushtakiana. Lengo ni kwamba jaribuni kuwakalisha hao, mjaribu kuwatatulia mzozo wao ili ndoa isivunjike. Mbali na njia hizo, Rule 158 sub rule 1 ya Kadhi's Court Rules, sheria ya 158 sheria ndogo ya kwanza, pia inampatia nguvu na mamlaka kadhi mwenyewe ajaribu kuwapatanisha wanandoa walioleta kesi mbele yake, kwamba kadhi ajaribu sana kujaribu kutafuta suluhu. Suluhu likishindikana na akiona hawa watu wako na watoto, kadhi pia yuko na mamlaka na nguvu ya kufanya separation, kuwatenganisha. Mathalan, wamekuja kotini lakini bado wanaishi nyumba moja, anaweza kuwafanyia separation kwa siku 30 mpaka siku 60. Huenda pengine katika muda huu wakajitafakari na wakaona ya kwamba sisi afadhali tuzike tofauti zetu na tuboreshe ndoa yetu. Rule 158 sub rule 2 ya hiyo Kadhi's Court Rules pia yasema ya kwamba ikiwa imethibiti kwamba hawa wanandoa walioshtakiana kotini wamejaribu njia ya suluhu kwa mashehe, wamejaribu kwa chifu, wamejaribu kwa mzee wa mtaa, wamejaribu kwa wazee wao, njia zote zimeshindikana kutatua, hii rule 158 sub rule 2 inasema haina haja tena kesi ipelekwe mediation, ni moja kwa moja kadhi aipeane tarehe ya kusikilizwa, watu waje kotini wasikilizwe.
Kwa leo nitakomea hapa, na insha Allah siku ya Jumamosi itawajilia sehemu ya saba ya mazungumzo yetu, na hapo nitazungumzia ni kitu gani kitafuata kotini baada ya kikao cha sulhu kufaulu ama baada ya kikao cha sulhu kufeli. Na pia siku hiyo nitazungumzia kuhusu lugha rasmi ambazo kwamba zinafaa kutumika katika mahakama za kadhi, na pia nitazungumzia uhalali wa mwenye kesi kuweza kuajiri wakili atakayemsaidia kuandika na kuzungumza kesi yake. Kwa haya machache mimi nitakoma. Tukutane siku ya Jumamosi insha Allah. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum. Alkaumy TV, bustani ya elimu na maarifa.